Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahimiza viongozi wa dini nchini kuendelea kujenga maelewano baina yao ili kuweka maridhiano kwa waumini wao.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo wakati wa hafla ya kufuturisha viongozi mbalimbali katika makazi yake mjini Dodoma. Mwandishi wetu Idi Maalim amehudhuria hafla hiyo na kututumia taarifa ifuatayo.
Nyumbani kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, baadhi ya viongozi na waumini wa dini ya Kiislamu wakishiriki swala ya magharibi, ikiwa ni kiashiria cha kuwadia kwa muda wa kufuturu. Baada ya ibada hiyo ukawadia muda wa kufungua kinywa kufuturu. Waziri Mkuu akawaongoza wageni wake kupata kile kilichoandaliwa kwa ajili yao, na baadaye zikafuata nasaha, ambapo kaimu shekhe wa mkoa wa Dodoma Ahmed Saidi, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani na maridhiano ya dini mkoani humo, pamoja na kuipongeza serikali kwa kazi inazofanya, ameeleza siri ya utulivu uliopo Dodoma, huku makamu wake Askofu Mhagachi akionyesha jinsi wanavyojivunia kutokana na mahusiano hayo.
Tunakaa vizuri, tunakaa kwa kuheshimiana katika hali ya juu sana, tunapendana, tunasaidiana. Akiwa askofu ana jambo lake anakuja kwangu la jamii, na mimi nikiwa na jambo tunakwenda.
Ni mkoa pekee katika nchi yetu hamjawahi kusikia kuna magomvi ya kidini. Tunakutana kila wakati, tunashirikiana kila wakati, likiwepo jambo lolote tunakutana kwa haraka, na watu wanashangaa kwa njia hiyo wachungaji wetu vijana na mashehe vijana hawajawahi kugombana katika mji wa Dodoma.
John Samuel Malecela, makamu wa rais na waziri mkuu mstaafu, ameshiriki hafla hiyo na kueleza imani yake kwa serikali.
Tunakuombea kila la heri na uwe na hakika tutakusaidia kwa yale ambayo tutaweza, yale ambayo hatuyawezi tutamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, na kwa hiyo ushirikiano wetu utakuwa pamoja nawe kibinadamu na pia katika sala zetu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, licha ya kukiri juu ya utulivu wa mji mkuu Dodoma pamoja na shughuli zake nyingi, amewaomba viongozi wa dini nchini kuendelea kushikamana wakati serikali ikitimiza majukumu yake.
Na wasihi tuendelee serikali kwa imara inakusudia kuwalinda Watanzania wote wawe na amani na utulivu, wafanye shughuli zao za maendeleo vizuri. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tutalindana. Kazi hiyo tusiachie majeshi pekee, lakini sisi pia tuwe jeshi tulioamua kulinda. Jilinde wewe, mlinde jirani, mlinde na jirani na jirani. Tutagundua tunajenga imara, ulinzi imara wa kujilinda wewe na jirani na jirani na jirani.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.
Naam.